Videos, wana entertain. In fact mamangu anampenda zaidi Dida kwa sababu anapenda vipindi hivyo vya mipasho mchana, na nadhani miongoni mwa watu ambao wamekutwa na hili. Kwa hiyo hakuwa mtu wa kona kona nyingi. Ukiwa mkarimu kwake atakuwa mkarimu kwako, mkisalimiana, ukijaribu kumuuliza atakujibu. She was just a perfect normal human being kwenye dunia yake ya fani ambayo alikuwa anafanyia kazi.
Ni kitu gani kizuri ambacho unakijua labda unatamani ukiseme leo watu wafahamu kwamba alishakufanya marehemu Dida enzi za uhai wake?
Si vizuri sana kutaja jema la mtu hivyo, madhali yeye mwenyewe aliamua kufanya siri, lakini tumekutana sehemu ambako mimi mwenyewe I was surprised, nikasema watu wana siri na Mungu wao. Unajua unaweza ukamkosoa mtu nje huko kwa vile unavyomuona, lakini mtu akiwa ndani ni tofauti na Mungu wake. Mtu anaweza akawa jahili kwa miaka yote 80 labda na 7 ambayo anaishi, mwaka ule wa 88 akaingia ndani akatubu na Mungu wake na akawa yuko sehemu salama kuliko yeye ambaye unamnyoshea vidole. Kwa hiyo I think hatupaswi kuwajaji watu kutokana na tunavyowaona, kwa sababu kila mtu ana siri yake na Mungu wake na vile vitu ambavyo anavifanya ili kujirudi kwake. So sehemu ambayo nilikutana naye ni sehemu ya kheri sana sana sana, na uhakika watu wengi ambao walikuwa wamezunguka pale walijiuliza kwamba kweli yuko hapa, umeelewa sijui. Kwa hiyo nafikiri ni miongoni mwa vitu ambavyo alivifanya, na kwa sababu alifanya kwa usiri, watu wachache tulimuona. Angalia na mimi nilivyokuwa mweu, nimekuja nimesema ni kitu cha kujifaharisha naye kama mwanatasnia, kama Muislamu, kama sisi, lakini kama binadamu wa kawaida ambaye alikuwa anaangaliwa kama kioo.
Neno lako kwa msiba huu ambao umetukumba kwenye tasnia ya habari ni kipi?
Hakuna neno ambalo linatosha la mwanadamu kwenye nyakati ngumu kama hizi, hasa kwa familia na watu wa karibu ambao wamepoteza mpendwa wao. Hiyo mosi. Mbili, sisi ambao tumebaki tuishi kwenye maneno ya Mwenyezi Mungu kwamba anapoondoka mmoja baina yetu kwa maana ya kukutwa na umauti, basi tujifunze kwanza kuwa na subra, lakini tuchukue tukio hilo kwake kama mawaidha kwetu sisi kwamba hakuna atakayeishi milele na siri ya kuondoka anayo Mwenyezi Mungu peke yake.
Pole sana kwa msiba.
Shukran, poleni sote.
Asante.
All right.
Bado tuko hapa na